Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Leo tutazungumzia kuhusu tendi. Tendi pia huitwa tenzi, ukitaka uite utenzi. Ni ushairi mrefu unaosimulia matukio ya kishujaa na huandamana na ala za muziki. Ukitaka kuelezea katika hali ambayo ni rahisi, sema tu ni ushairi mrefu unaoelezea maisha ya mashujaa tangu kuzaliwa hadi kufa kwao. Hapa nitakupa mifano miwili ya tenzi. Kuna utenzi wa Fumo Liongo na utenzi wa Shaka Zulu. Tuingie moja kwa moja kwa sifa za tendi. Kwanza, ushairi mrefu, yaani ni masimulizi yanayotolewa kishairi, kutoa wasifu wa shujaa, kwa maana simulia matendo ya kishujaa kwa njia ya kishairi. Tatu, kusimuliwa badala ya kuimbwa. Na kama tulivyosema wakati tulikuwa tunaelezea maana ya tendi, huandamana na ala za muziki, yaani huimbwa pamoja na ala ya muziki. Tano, kusimulia visa vya kihistoria. Hapa ni matukio ambayo yamewahi kutokea katika historia ya jamii fulani na hutungwa hapo hapo, yaani na ikitungwa hapo kwa hapo inahifadhiwa katika ubogo. Huwa na matumizi ya chuku. Kumbuka nilikuelezea awali maana ya chuku ni kule kutia chumvi, na maelezo zaidi unaweza kupata ukiangalia video kuhusu rara, link iko pale chini. Ya nane ya tendi ni wahusika hupewa sifa zisizo za kawaida, mfano kuwaua watu wakubwa kupindukia, na vilevile kupigana na watu wengi na kuwaua wote. Vilevile kuna matumizi ya sitiari. Hapa sitiari inatumiwa kulinganisha mashujaa hawa wanaosifiwa na wanyama wakali, kwa mfano simba. Mwisho hujumuisha mbolezi zinazoonyesha anguko la shujaa, yaani inaonyesha mauti pale mwisho wake wa shujaa. Lengo au umuhimu wa tenzi. Kwanza ni kukuza uzalendo. Unakuza uzalendo kwa kuhimiza wengine kuwaiga mashujaa, yaani kutenda kama mashujaa. Pili, kukuza ubunifu, yaani unaweza kuwa wewe ni mbunifu, unaweza kutunga mambo pale pale, kwa sababu tumesema kutungwa hapo hapo. Tatu ni kusifu mashujaa wa jamii. Kwa hivyo faida moja ni kwa sababu unaweza kusifu wale ambao wamefanya yale matendo katika jamii, matendo ambayo ni ya kusifiwa, ambayo yanaleta faida katika jamii. Na mwisho ni kutambulisha jamii mahususi. Kila mojawapo ya tendi ina shujaa wake. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.